Fanya nini? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza ni kushukuru mkuu wa wilaya, lakini niwashukuru wafanyakazi wa Crown, bila kuacha kumshukuru VANILLAH, kwa sababu wakati wazo linatengenezwa tulikuwa tunawaza wazo linatengenezwa linakwenda kuleta matokeo gani. Tukasema katika matokeo, kwa sababu ya kizazi cha sasa hivi lazima wazo liwe edu entertainment, tutoe elimu lakini na tuburudishe. Kwa hiyo nikasema hapa huwezi kumkwepa ndugu yangu VANILLAH. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko, huyo ni kipenzi sasa hivi cha Gen Z. Halo Bimkubwa, hala Bimkubwa. Hiyo ndio kampeni yetu ambayo sisi kama vijana, ukiacha tu wasomi, lakini kwa nini tumesema hala Bimkubwa? Shehe, tumepigiwa simu na mama. Tumepigiwa simu na mama, hatuna mama cha kumwambia kingine. Ni mama kumwambia ulichokifanya kimeleta matunda kwa jamii. Kama mlikuwa mnazingatia mkutano wa mwisho siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, ishara kubwa iliyotembea rais ni simu. Watu walikuwa wanachukulia, kila mtu anachukulia kimasiara, anasema mama katu anaonyesha ishara ya simu, lakini mama ishara alikuwa anaonyesha ni kutuambia sisi umati tulikuwepo pale na watu ambao walikuwa wanafuatilia kwenye TV, nitakapokupigia simu naambia result ya kazi yangu niliyoifanya toka nimeshika hatamu kwa miaka 4. Hauhitaji kumpa bla bla. Kwa hiyo sisi tunakwenda kumwambia result zake kwa vitendo, impact. Kwa hiyo Hala Bimkubwa ni kampeni ambayo tunakwenda kumwambia mama, tunakwenda kumpa mama result zake alivyovifanya. Tunajua hawezi kufika kila mtaa, hawezi kufika kila nyumba, hawezi kufika kila chumba cha mtu. Kupitia sisi basi tutaongea naye kwa simu kumwambia hapa Kazuramimba, mtaa wa Mzee Mwemba, tayari watoto 8 ambao walikuwa wamekaa nyumbani hawaendi shule, sasa hivi wanakwenda shule. Hapa niko Chitoholi, watoto ambao walipata changamoto ya ujauzito baada ya kwenda umbali mrefu kufata madarasa ya shule, na wewe ukawaruhusu warudi shuleni, basi tayari wamehitimu darasa la 7 au wamehitimu form 4 au wamehitimu ufundi. Kwa hiyo Hala Bimkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wazo langu ambao lilikuja nia na mazumuni, tunakwenda kusimika mzizi kwa yale mazuri aliyofanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, lakini katika engo mbili tu, engo ya elimu na engo ya kiuchumi. Wengine watabeba vingine, lakini sisi Hala Bimkubwa tutaongea naye kwa sababu we are Gen Z, kizazi cha sasa hivi. We are looking forward vitu vya haraka haraka. Kwa hiyo we don't need visitation ya yeye, yeye tutamwambia, tutamsemea sisi. Kwa hiyo sisi tutaangalia engo ya education, kwenye swala la elimu tutaanzia kindergarten, tutakuja darasa la awali mpaka la 7, tutakuja O level, tutakuja advanced, tutakuja chuo kikuu. Kwa nini nimechagua engo ya elimu? Kwa sababu by professional najua ubora wa elimu na najua umuhimu wa elimu, lakini nikiwa kama balozi wa Ilala nilifanya ziara kuitembelea Ilala yote na kujionea faida iliyopatikana baada ya rais kuja na mpango kazi wake, tukajikuta elimu ikawa mkombozi kila tunapoenda. Kwa hiyo hiyo ni engo ya kwanza, na engo ya pili ya kiuchumi. Kwa nini nimeamua kuchagua engo ya kiuchumi? Nimechagua engo ya kiuchumi kwa sababu najua furaha ya maisha, furaha ya watu, taasisi hawezi kwenda kama financial status iko poa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia rais amerahisisha vipi maisha, kwa sababu mimi ni balozi wa Silent Ocean. Nina data number za Watanzania wanazo vitu wanavyo import na Watanzania vitu wanavyo export kwenda nje. Kwa hiyo najua kabisa status za watu kiuchumi zikoje. Kwa hiyo nitakwenda kumwonyesha rais mambo yalorahisisha kupitia uwekezaji, mambo yalorahisisha kupitia biashara za ndani. Kwa kesi study yetu tumesema tutaanzia kusini, lakini tutakwenda na Tanga. Kwa nini kusini? Tunajua wimbi lilokuwa limeshika kusini. Kwa hiyo Hala Bimkubwa tunakwenda kung'amua na kuonyesha jamii mambo yanayofanya na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6, mkiwepo wewe Mheshimiwa DC, sababu nyinyi mmerahisisha maono yake na malengo yake. Kwa hiyo mmetimiza wajibu wenu. Sasa sisi tulobaki tunatimiza wajibu wetu kwenda kuambia ambao kuna muda mwingine watu wengine ni viziwi, hawataki kusikia, wengine hawataki kuona. Kwa hiyo sisi tuna namna yetu ya kumfikishia ujumbe, kwa sababu mimi naweza kufikisha mjumbe hata kwa mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo cha Chadema, kwa sababu ananifuatilia X na kuna muda ananipiga. Kwa hiyo kama ananipiga maana yake ananifuatilia. Kwa hiyo nitamwambia kilichofanywa.
Juzi nilikuwa naongea na Mnyika, ananiambia acha kucomment kwenye page yangu. Nitamwambia nitacomment endapo nikiona unatoa taarifa sizo, lazima ni comment. Kwa hiyo kwa namna hiyo naonyesha kabisa kuwa naweza kufikisha ujumbe wangu kwa njia rahisi, watu wote ambao wanapenda kuelimika na wasiopenda kuelimika tukapata elimu moja. Kwa hiyo tutaanzia kusini, lakini tutakwenda na Tanga. Sehemu hizo zitakuwa case studies za kuleta result ya nini kimefanywa na serikali ya awamu ya sita. Kokote utakapoiona gari, utakapotuona timu ya Hala Bi Mkubwa, basi jua kabisa yapo mambo yamefanywa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Nipo na team Crown, lakini kwa nafasi hii nikukaribisha kwanza Mheshimiwa DC, japo useme neno kwenye kampeni yangu hii, kwa sababu wewe tunajuana, miongoni mwa watu ambao nilikuwa napiga nao kelele kiasi kikubwa kuhusu Ilala. Sasa hivi Ilala naweza nikasema ni mfano wa kuigwa kwa jitihada zako. Hii yote ni kazi za Rais Samia Suluhu Hassan. Karibu Mheshimiwa DC.
Ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na mimi naomba nitumie nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Edward Mpogolo, ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Nimekuja hapa kama mlivyokuja nyinyi wenzangu waandishi wa habari. Tumie nafasi hii kumpongeza ndugu yetu MWIJAKU kwa ubunifu, mapenzi yake kwa nchi yake, uzalendo wake kwa nchi yake. Lakini nipende kushukuru Crown Media kwa kumuunga mkono na wasanii wenzie na watangazaji wenzake, kumuunga mkono kwa hiki ambacho amekifikiria, amekibuni na anaamini kitakuwa ni chachu kwa Watanzania, lakini itakuwa faida kubwa kwa Watanzania. Lakini nimshukuru msanii mwenzetu VANILLAH kwa kuunga mkono jitihada za mwenzetu DC wa kwenye Insta kwa kazi kubwa ambayo amefikiria, kwa sababu ameona peke yake hawezi. Hata mimi alipokuwa ananiambia na kunialika kama mkuu wa wilaya, kama rafiki yake, lakini yeye akiwa balozi wa Ilala kwamba nije nishiriki pamoja, lakini pia kutoa baraka. Nimefarijika kuona waandishi wa habari wengi ambao sote kwa pamoja tumekuja kushiriki kwa pamoja kutoa baraka kwa mwenzetu kwa ubunifu huu waliokuwa nao wa kufikiria kwamba neno la Hala Bi Mkubwa linaweza likawa chachu kwa vijana wengi Tanzania kuona namna gani mafanikio mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Lakini yeye kaamua kutoka na segment mbili. Ya kwanza ni kwenye eneo la elimu, kwa sababu mwanadamu bila kupata elimu, na elimu yenyewe ni bahari, kila mtu lazima apate elimu. Lakini la pili, kuangalia uchumi. Maisha ya mwanadamu yamejikita kwenye elimu, lakini pia yamejikita kwenye uchumi. Mahusiano ya mwanadamu yamejikita kwenye maeneo hayo, maeneo ya elimu na maeneo ya uchumi. Hivyo mimi nikutumia nafasi hii kukupongeza sana kama kijana mwenzetu kufikiri na kubuni. Na mimi nikusihi ndugu yangu MWIJAKU, usijali utakapoamua kusonga mbele, usifikirie fedha wala nini. Wako wanadamu wenzako huko waliokuwepo. Hata ukiangalia hata maandiko pia matakatifu yanaonyesha hata hawa waliokuwa wanaeneza Injili, hawa waliokuwa wanaeneza dini, wakati wanaenda hawakufikiria zaidi atakula nini. Yeye alitegemea huko anakokwenda atakuta wenzake watakaompa malazi, watakaompa chakula. Kwenye hiki ambacho mnakwenda kukifanya, niwahakikishieni huko mnakokwenda mtakuta Watanzania, mtakuta watu ambao wameona na wamesimamia kazi hizi za Mheshimiwa Rais. Watawapeni malazi, watawapeni chakula na watawasaidieni kwenda hatua nyingine. Kwa nini jambo hili mnalifanya kuwa zuri sana? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya mambo mengi sana kwenye nchi ya kwetu. Lakini mfano katika wilaya ya Ilala ni zaidi ya bilioni 300 zimekuja. Nani atakayeweza kuwaambia Watanzania wa Nkasi kwamba Ilala tumepata bilioni 3? Lakini pia kwenye eneo la elimu amefanya mambo makubwa. Ukienda saizi kuna shule za ghorofa, ukienda kuna mabweni yamejengwa, lakini ukienda kuna vituo vya afya, kuna barabara. Nani anayeweza kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais ameyafanya haya? Lakini jambo lingine ambalo nakushukuru sana wewe na timu yako ni kwenda kuangalia matokeo au impact inayotokana na ujenzi. Unaweza ukamwambia leo hii Mtanzania nimejenga madarasa 10,000, unaweza ukamwambia nimejenga vituo vya afya 20,000, lakini mtu anataka kujua ile impact baada ya kujenga madarasa. Leo hii ukienda kwenye unaanza mikoa ya kusini, kaangalie watoto wa kike ambao walikuwa hawawezi kwenda madarasani kwa sababu wakati kule shuleni hakuna hata matundu ya nini ya vyoo, kwa sababu akiangazia zile siku zake 6 hawezi kwenda kule kwa sababu ya mazingira, haendi darasani.
Mambo vipi? Mimi kitu pekee ambacho naweza nikasema, kwanza nitoe shukrani kabisa kwa DC hapa Kunichagua katika kitengo cha burudani, naamini hajakosea kabisa vile ambavyo tunaenda kuongea na Gen Z, taifa la kesho, taifa la leo. Na niseme tu ni kwamba bila kuwa na maneno mengi ni kwamba tutaenda kukionesha kila ambacho kimefanyika. Hala Bi Mkubwa ni kutoa shukrani zake, kuonyesha vitu gani ambavyo amevifanya, kwa sababu project hii inalenga pia vijijini, sehemu ambapo pengine kuna idadi kubwa ya watu ambao hawatumii internet, hawatumii smartphone. Kwa hiyo taarifa pekee ambazo zinatoka mtandaoni inakuwa sio rahisi wao kuzipata.
Kabisa
Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kuwaonyesha, ni kunyoosha taarifa ambazo pengine zimewafikia zimepindapinda. Kwa hiyo tunaenda kunyoosha kule ili wawe na taarifa na takwimu sahihi ya kipi ambacho kimefanyika, mama amefanya kitu gani. Kwa hiyo niseme tu asanteni kwa kuendelea kutuunga mkono na mjumuike nasi katika hii safari.
kabisa, na tutakuwa na waandishi wa habari kwenye safari zetu, kwa hiyo mjiandae, kipindi kizuri hichi, muijue Tanzania.
Asante VANILLAH. Nimependa sana umepiga fupi kali na Gen Z hawapendi hotuba ndefu kama ndio.
Unajua kama ni sumu itakuwa ni kitu kibaya sana. Yes. Inaitwa Hala.
Bi mkubwa.
Mheshimiwa, hii ndio kauli mbiu yetu tunaoenda nayo. Hii ndio tunaoenda nayo, Hala Bi Mkubwa. Kama hivyo nilivyokuambia, tunakwenda kunadi na kuhakikisha kila Mtanzania, awe wa kizazi cha sasa hivi, awe mzee, awe babu, awe bibi, wote tutasikia na tutajua nini kimefanywa na serikali ya awamu ya sita, lakini kupitia wasaidizi wake kama wewe ambao mmepambana usiku na mchana kuhakikisha kuwa kila mtu anakula keki ya taifa hii kwa faida kubwa. Nimesimika mzizi huo ndugu yangu, ishara ya upendo. Na ninapenda moja kwa moja makofi kwa mheshimiwa mkubwa.
Sinaruhusiwa.
Ishara ya upendo kwenye kampeni.
Nikifanya ziara na wewe naamini itatosha.
Ndio. Kabisa.
Sasa hizi inaonekana kubwa kubwa kidogo.
Safi, umependeza hata hivyo, unaona?
Kabisa.
Mambo ya Gen Z, mtu wa maana kabisa.
Asante.
Hala hala hala, tunakwenda kuhakikisha kila Mtanzania atajua mbivu na mbichi yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Asante sana hakika Mheshimiwa Edward umependeza.